Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabi alkiram, ikiwa ni halaka yetu ya 26 sawa na tarehe 26 ya mwezi mtukufu Ramadhan, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu, Allahumma amin. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, ewe ndugu yangu ambaye kwamba mwenye kujitahidi, waliojitahidi kutokea nyuma, na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutakabalie ijtihadi yako na akuzidishie ya Rabbi. Nawe ndugu yangu ambaye kwamba ulipoteza siku za nyuma ukazichezea, basi zinduka na ufahamu ya kuwa masiku tuliyobakisha haya, kuna usiku wa 27 na kuna usiku wa 29, ni masiku muhimu kabisa, masiku ambayo kwamba yenye kutarajiwa ndani yake Lailatul Qadri. Umeharibu nyuma, uliobakisha hapa usiharibu tena. Imekuja mapokezi kwa Bukhari kutokana na hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu asema, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyukhbirana Lailatul Qadri fatalaha rajulan min almuslimina faqala kharajtu liukhbirakum bilailati alqadri fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Asumulia Ubada ibn Samit radhi Mwenyezi Mungu zimfikie kuwa siku moja alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, ilhali anaelekea kuwa na kuwaelezea masahaba kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr ni usiku gani. Alifunuliwa na Mola wake akafahamishwa kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku kadhaa. Akatoka Mtume sallam kwenda kuwafahamisha, lakini wakagombana masahaba wawili. Walipokugombana akasahaulishwa Mtume sallam usiku ule, na hapa inatuonyesha wazi kabisa ubaya wa Waislamu kugombana. Walipogombana watu wawili, akasahaulishwa Mtume sallam usiku ule, akawaambia masahaba, huenda kule kusahaulishwa kwangu ni khairi kwenu nyinyi mkitaka, lakini utafuteni katika tarehe 29 na 27 na 25 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.